Inazungumzia juu ya matendo ya imani. Ilianza jana kwa kusoma kitabu cha James, ambao maandiko ilituambia ya kwamba tusiwe wasikiaji tu, bali pia watu wa kulitenda neno la Bwana. Kwa hivyo this week I'm sharing about the works of faith. Nataka kushiriki nawe ili kwamba mpendwa, maandiko inasema ya kwamba kwa imani, kwa imani utanenea milima, kwa imani, yani kwa imani utatenda mambo makubwa. What is required of us is to believe, is to have faith, and that is what I'm sharing this week, the mighty works of faith. I want to tell you, you can do anything by faith. You can become anyone by faith. You can achieve great things by faith. We are live on Facebook. My Facebook page is Anderson Mwiti. Kiingia pale tayari tuko live by the grace of God, na najua ya kwamba Mungu wa mbinguni atakubariki sana. You can do exploits by faith. The Bible says even in the last days, those people who know their God shall be strong and they shall do exploit. And so we are discussing this week about the works of faith. The works of faith. Maandiko inasema hatukuokoka sisi kwa sababu ya matendo yetu mazuri, but after getting saved, after knowing God, baada ya kujuana na Mungu, lazima matendo yetu yaonekane matendo ya imani, yaani yale matendo ambayo kwa kipimo chako tukikuangalia na masomo yako na mahali umefika na mahali umezaliwa, tunajua ya kwamba hii haingewezekana. Tunajua ya kwamba tunakutazama hivi tunasema hii kulingana vile tulivyomjua na vile tunajua mahali alifika kwa darasa na mahali tunajua amezaliwa na watu wao jinsi tunawajua, tunajua hii kitu haiwezekani, lakini tunaona unayafanya yale mambo ni kwa sababu sio kwa nguvu zako, bali umeamini Mungu. Ukiamini Mungu anaingilia. Oh my Father, my God, I want to say this to us. The hand of God that releases things from him is called the hand of grace, and the hand of man that receives from God is called the hand of faith. Mungu achilia mali na vitu zake na maisha mema kwa neema, nasi tunavipokea kwa imani, tunavipokea kwa imani. Ndio maana tulisoma maandiko in James chapter 1 ya kwamba yeyote asiyeamini asidhani ya kwamba atapokea chochote kutoka kwa Mungu. Yeyote asiyeamini asidhani ya kwamba atapokea chochote kutoka kwa Mungu. We are talking about the exploits of faith, the works of faith. Na leo nataka kuzungumzia mpendwa juu ya tendo la imani ambalo ninaita kurusha nyavu tena. Throwing the nets again. It's an act of faith that is called kurusha nyavu tena. Throwing back the nets, throwing back the nets, throwing back the nets into the sea. Nataka katika kitabu cha Luka 5 ili kwamba tuweze kushirikiana katika hili neno, na najua ya kwamba Mungu wa mbinguni atakubariki. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simioni. Akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mkavue samaki. Launch into the deep and let down your nets for a draught. Simioni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako. Oh my God, ni matendo ya imani kwa neno la Bwana. Don't only be hearers of the word, but also be doers of the word. Yesu anamzungumzia na Petro akamwambia, kwa neno lako, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bali walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili Hata vikakata. Maandiko inasema Simioni alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Oh my God. Wanavua samaki mpaka maandiko inasema vyombo vikataka kuzama. I want to speak to you, my brother, my sister, where you are, on launching again. It is an act of faith. Ni tendo la imani kuzusha nyavu mara ya pili. Maandiko inasema Yesu yuko pale kwenye ziwa la Genesareti na akaona vyombo ambavyo viko kando ya ziwa. Watu waliokuwa wanatumia hizo vyombo walikuwa washaachana nazo, sasa wanaosha nyavu zao. Unfortunately ni kwamba wanaosha nyavu ambazo hazijawasaidia usiku mzima. Wanaosha nyavu ambazo hata jana waliosha hivyo hivyo, wakiwa na matumaini ya kwamba tunaporudi pale tunaenda kuvua samaki. Yaani wameosha vyombo, wameosha nyavu jana, hazijawasaidia. Wamekuja usiku mzima, wamejaribu usiku mzima katika hatari ya bahari, katika hatari ya mawimbi, katika hatari ya vitu zingine kwenye ile bahari. Wamejaribu usiku mzima, lakini asubuhi imefika, wamerudi tena kuosha nyavu ambazo hazikuwasaidia. I want you to see the pain, the struggle, the hard work ambayo iko ndani ya hawa watu, ya kwamba tuliosha hizi nyavu jana, ya kwamba tulitarajia baada ya kuosha nyavu nazo zitatuletea faida. Tulitarajia baada ya kwenda kazi itatuletea faida. Tulitarajia baada ya hii tutapata faida, lakini tazama, hakuna faida tuliyoipata. Tulitarajia baada ya kumtumikia Mungu miaka 5 tutapata faida. Peter, tulitarajia baada ya kuwasaidia, tumeosha nyavu, tumerudi pale kwa bahari, tulitarajia kutakuwa na faida. We have served the nets. We expected the nets also to bring profit. Naomba Mungu mchana wa leo mpendwa, that you may see the picture these young people, ama vile hawa watu ni nini hii wanayoipitia. They have spent time preparing themselves. They have spent time preparing the boats. They have spent time preparing the nets. They have spent time wakiwa na matarajio makubwa. Wanaondoka jioni wakiwa na matarajio makubwa ya kwamba ifikapo kesho asubuhi tutakuwa kwa soko, tutakuwa tunauza samaki, tutakuwa pale kwa soko. Naamini washambuku mahali watauzia samaki kesho, pengine hata washaweka watu pale wa kuwasaidia kutengeneza samaki ili waanze kuuza. Oh my God! Na wametoka vizuri nyumbani. Peter, we know Peter had a wife. So pengine ameacha, ameambia mke wake, kesho asubuhi amkia soko, tukutane kwa soko asubuhi, nitakuja na samaki za kuuza. Asubuhi ndio hiyo inafika, asubuhi ndio hiyo. Walienda pengine saa 1 usiku, saa 2 imefika, hakuna kitu. Saa 3 imefika, wanasema pengine samaki watakuja saa 4. Wanaambiana wacha tukakae anga saa 4 ifike. Saa 5 ndio hiyo, hakuna kitu. Saa 8 inafika, hakuna samaki. Saa 9 ndio hiyo, hakuna samaki. Mpaka asubuhi hawajapata chochote, wamechoka bure. Oh my God!
Leo nakuja kuzungumzia mtu ananiambia, askofu, nimechoka bure, nimeamini Mungu bure, nimefanya kazi bure, yaani nimechoka bure, nimetembea nikitafuta kazi bure, yaani nimefanya yote, kumbe yote ni ya bure. Hakuna kitu chochote ninachokipata, hakuna kitu ambacho faida ambayo ninayoipata. Nimetia bidii bure, nimefanya kazi ya bure. Watu wako hapo wamefanya kazi usiku mzima hawajapata chochote. Oh, nimeamini Mungu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, lakini sioni matunda yoyote. Maandiko inasema Yesu asubuhi akatokea, vile ambavyo amenituma leo kwa mtu ambaye ananiambia, pasta, nimeomba miaka 3 sioni matunda, nimefunga miaka sioni matunda, nimefanya kazi sioni chochote. Oh my God, mtu ambaye anasikia ni kana kwamba aweke mashua kando, hawezi kutupa nyavu kwa sababu bado atazihitaji tena, lakini yuko katika machungu ya moyo, yuko katika uzito wa moyo. Anasema nimetia bidii bure, nimetumika ya bure. Asubuhi ikafika, Yesu akaja ile njia. Pendo, nimetumwa nikuambie, kilio ni cha usiku, kumbe kuna wakati asubuhi uja. Yesu asubuhi, Yesu hakuja saa ile wanang'ang'ana. Ninaamini walifika mahali hata wakaanza kuteteshana wenyewe. Watu mambo ikiwa haiendelei, hata ugomvi unaingia kwa nyumba, watu wanaanza kubishania vitu hazina maana. Tumeketi kuzungumzia jamii kadhaa, na mara nyingi unaposikia, unapofuatilia shinda ili toka wapi, unakuta ni kitu kidogo, ni mambo madogo. Ndani yangu naachwa nikijua ya kwamba this was not the problem. Hii sio yenye ilikuwa shinda, hii ni kuwekelewa, inawekelewa. Hati alisahau kutoa funguo kwa mlango akaenda kulala. Eti alisahau vitu vidogo, ati alisahau viatu zangu kwa varanda. Yaani vitu vidogo vidogo, unaposikia unajua hapana, this was not the issue. Kuna mahasira mengine iko kule ndani, kuna mahasira imepayo kule ndani, kuna mahasira mengine sio hii tunazungumzia. Kuna mahasira imejaa kule ndani, imepile, imewekwa kwa piles. Ninaamini hawa jamaa ilipofika saa 8 pengine walianza kuteteshana, moja anaambia mwingine, hata nilikuwa nakuambia tusikuje leo, hata nilikuwa nakuambia hii mambo haitawezekana leo, hata nilikuwa nakuambia. Unajua wakati mambo iko sawa, watu wanakuwa wazuri sana. Ngoja mmoja afanye blunder, oh my God, ndio utasikia nilikuwa ninakuambia na nilikuwa ninasema, nilikuwa ninafikiria hivyo, mimi nilikuwa ninaona. Yani mambo ikiwa mabaya, utakumbushwa mambo yote, utakumbushwa miaka yote. Ninaamini Peter, ilipofika masaa ya saa 9 walianza kuulizana, nani alisema tukuje huku? Angalia, huyo ndiye ako na mdomo wa mikosi. Hey, huyo ndiye ako na ulimi wa mikosi. Nimesikia watu wakiteteshana, wewe ndio ulisema mate yako ni mbaya, wewe mate yako ni sumu. Yani wakati mambo imeharibika, ndio watu waanza kulaumu, watu wanaanza hasira. Kuna hasira mtu ako nazo leo, hata si mtu amemkasirisha, ni maissues ako nazo, lakini anatafuta ya kuimwaga. Ataikuta mahali atakutana na mtu, unashindwa, kwani huyu nimemfanya namna gani? Wapendwa, Peter alikuwa hapo wakiwa na ndugu yake na watu wao, Wamekaa usiku mzima, hakuna kitu, wamekasirika, wamechoka, hakuna matumaini. Asubuhi Yesu akatokea. Nashukuru Mungu, leo Yesu ametokea kwako saa 8. Yesu amekuja kwako kupitia kwa sauti yangu. Yesu akatokea asubuhi, akaangalia wale jamaa. Yesu alikuwa na uwezo wa kuona kilicho katika mioyo yao. Yesu, maandiko inasema, aliona chombo kimeachanishwa, watu wanavua, wanaosha nyavu, wamekasirika mpaka na nyavu, wanaenda. Yesu anakuja. Maandiko inasema Yesu alianza kuzungumza neno la Mungu, alianza kunena neno la Mungu. Na natamani tukarudi katika zile siku ambazo watu walitamani kusikiza neno la Mungu. Oh my God. Maandiko inasema alipoanza kunena neno la Mungu, makutano yalikuja wengi, watu walikuja wengi, watu walijazana pale. Hawa ni watu walikuwa na ufunuo ya kwamba ili neno tunalolisikia linaweza kubadilisha maisha yetu. Leo watu wanaamini maneno ya watu kuliko vile wanavyoamini maneno ambayo yanatoka kwa kinywa cha Mungu. Leo watu wameamini maneno ya wanadamu. Sometimes I hear the frustration ambazo watu wako nazo. Hey, huyu alisema, hey, huyu alisema. Pendwa, wanadamu ni wa kubadilika. Kama ungeliamini neno la Mungu, kama watu wangelitamani neno la Mungu vile wanavyotamani kusikia maneno ya wanadamu. Angalia leo, furaha ya watu iko wapi? Iko katika maneno ya watu, haiko tena katika neno la Mungu, iko katika neno la wanadamu, maneno ya kuwafurahisha, maneno ya kuwachekeza, maneno ya uongo, maneno yasiyo na msingi. Hayo ndiyo watu wanataka kusikia. Maandiko inasema katika siku za mwisho watu watajitafutia waalimu wa kuwaambia wanachotaka kusikia. Leo neno la maombi alishabikiwi tena, neno la kufunga na kuomba alishabikiwi tena, neno la kungoja Mungu alishabikiwi tena, neno la kumtumainia Mungu alishabikiwi tena. Pendwa, nataka niombe Mungu, na hili ndilo ombi langu. Bwana, turejeshe katika siku ambazo watu waliamini neno la Mungu, katika siku ambazo watu waliamini Mungu hutenda na akatenda. Kwa nini leo watu wengi wamejiuzuru katika mambo ya Mungu? Ni kwa sababu neno halina nafasi katika maisha yao. Pendwa, nimekuja wiki hii nikuambie, imani yako itakuja kwa kusikia neno, na imani yako unapoifanyisha kazi utaona baraka za neno, kwa sababu Mungu wetu si mdanganyifu, Mungu wetu si mdhalimu, Mungu wetu si muongo, Mungu wetu habadiliki. Maandiko inasema watu hao wamekaa pale, wakaanza kusongana, wakaanza kusukumana. Wako wapi watu leo wawezao kusukumana wakienda kusikia neno la Mungu? Wako wapi watu leo wanaweza kutumia pesa zao kwa sababu wanataka kununua Biblia? Wako wapi siku ya leo watu ambao wanaweza kutumia dakika 30 ama lisali moja kila siku wakisoma neno la Mungu? Wako wapi watu leo ambao wanaweza kukaa kwa ibada wakisikiliza sauti ya Mungu? Napenda watu wa siku za Ezra. Maandiko inasema watu walisimama masaa 6, yani for 6 hours.
Akiwa anasoma sheria ya Mungu for 6 hours, hawakuwa wameketi, walikuwa wamesimama wakisikiliza Mungu anasema nini. Pendwa, leo waomba Mungu akutendee. Swali langu ni je, how much time do you have for God? How much time do you have for God in your life? Una masaa mangapi mpendwa? Unaweza kuongea na watu wengi wana maneno mengi na baadaye wanaoyatenda unaacha ukiuliza, je, huyu ni mtu alikuwa kanisani jana? Je, huyu ni mtu alikuwa kwa kwaya jana? Leo hata wahubiri wanaweza fanya mambo uulize, je, huyu ni mtu ambaye usimama akituhubiria jamani? Kwa sababu gani? Majina haiwezi badilisha maisha yako. Jina la uaskofu haliwezi badilisha maisha yangu. Jina la mshirika wa Redeemed ama wa kanisa lingine haiwezi badilisha maisha yako mpendwa. Maandiko inasema hili neno nimelifanya taa ya miguu yangu na nuru ya njia yangu. Daudi anasema ya kwamba hili neno nimeliweka katika moyo wangu ili kwamba nisije nikakutenda dhambi. Pendwa, hakuna kitu ingine kitatufanya tuone matendo ya imani isipokuwa ni hili neno. Colossians chapter 3 verse 16 nasema ya kwamba na hili neno lidumu kwa wingi. Let this word dwell in you richly. Hili neno likae ndani yenu kwa utele. Oh my God. Pendwa, kuimba kwaya hakuwezi kushinda shetani. Kuruka na kuimba sifa hakuwezi shinda shetani. Kile kitamshinda shetani ni kulisikia neno, ni kulitenda neno, ni kulifanya neno kama neno lilivyosema. Kile ambacho kitakusaidia, you can do many things, you can know a lot, lakini kutenda neno la Mungu, hii ndio unyamazisha shetani ya kwamba Musa, inua fimbo yako na njia itapatikana. Wengi wangeuliza Mungu, ilionekana wapi tena? Ilisikika wapi tena ya kwamba kwa kuinua fimbo tu, yani njia inapatikana? Mungu anamwambia Musa, ambia watu hao wasilie, ambia watu hao wasipige kelele, wewe nyosha fimbo yako, kuna njia itapatikana hapa. Ni wangapi leo wataamini Mungu kwa neno lake? How many will take God at his word? Caleb anaambia Joshua, sisi tutaamini tofauti. Wanasimama mbele ya Musa wawili, watu 10 wako pande ile ingine. Caleb anainua sauti yake, anasema hiyo nchi ni kweli, iko na majitu, ni kweli, iko na majitu, wako kule kwenye milima, ni kweli, lakini Mungu wetu alisema tutashinda hao majitu. Ndio maana miaka 45 baadaye Caleb anakuja anasema, as I was 40 years ago, ndivyo nilivyo hata siku ya leo. Niko na nguvu, natembea kwa neno. Nilisema hii milima, I will conquer my mountain. Pendwa, can you work on the word of God? Are you a keeper of the word of God? Where is the word in you? Neno la Mungu liko wapi mpendwa? Unayesema najua Mungu, neno la Mungu liko wapi katika maisha yako? How much can you spend? Hawapati chochote cha ile wamejiuzuru. Ndio Yesu alitokea saa ile wamekata tamaa, ndio Yesu alitokea akaanza kunena neno, watu wakajazana pale, watu wakaongezeka. Naomba Mungu wangu katika siku zangu kuwe na watu tena walio na tamaa ya neno. Leo tunajaribu, tunaambiwa pasta, ibada isichelewe. Oh pasta, usicheleweshe ibada. Leo watu wanatafuta ibada fupi fupi. Ni wapi kuna ibada ambayo pasta ongei dakika 30? Ni wapi kuna ibada Lisali moja kwa wiki on a Sunday saa 5 mpaka saa 6:30. Huyo huyo Mungu ndiye pia tunataka naye awe na wakati wa kutayarisha baraka zetu. Yaani huyo Mungu ambaye hatuna time na yeye ndiye tunataka yeye awe na time nyingi sana kwa ajili ya maisha yetu. Tunataka tukiamka, tukiruka saa 9 Mungu anaitika. Tukimuita saa 2 tunataka aitike. Yaani tunataka sisi anytime, God, you must be there for me, but I'm not always there for you. God, I want you whenever I call you, you must come or I backslide. Lakini wewe unayetishia Mungu, where is the word of God? How long do you have for the word of God? How much time do you spend within God? Una masaa 24 kwa siku. How long do you spend within God? How long time do you have with God? Leo umechapa masaa mangapi? Na leo mpaka saa hii saa 9 inaelekea. Have you had even 5 minutes within God? Have you had even 10 minutes with God? Watu walisongamana. Mpendwa, watu wa kubarikiwa na Mungu ni watu walio na haja na Mungu, ni watu walio na tamaa na Mungu. Daudi anasema kama vile hayawala ashaukiavyo vijito za maji, ndivyo mimi nashaukia Mungu. Mpendwa, unataka Mungu akupiganie kama Daudi, na unasema hata mimi nitaua Goliath, hata mimi nitamaliza Wafilisti. Je, unashaukia Mungu? Je, unatamani kupata Mungu? Je, unashaukia vijito za maji? Mwingine anasema hata mimi, oh, milango ya kuzimu ile Yesu alisema atajenga kanisa, malango ya kuzimu haitaishinda. Mpendwa, unajua ile malango haingeshinda Peter, ya kwamba Petro alikuwa kanisani kila siku. Oh my God, saa 9 kila siku jioni Peter alikuwa kanisani. What is your measure? What is your measure in what God should do with you? Je, kipimo chako ni gani? Je, Mungu akikuuliza kipimo chako ni gani? Upendo wako kwa Mungu uko wapi? Tamanio lako kwa Mungu liko wapi? Je, shauku ya neno la Mungu liko wapi? Shauku ya ushirika iko wapi? Nasema mimi pasa, mimi ninamtii Mungu, mimi hata naenda kanisani, mimi hata natii Mungu. Waibrania 10 mstari wa 25 unasemaje? Tusiache tabia ya kukutana pamoja, lakini wewe ile uko nayo, ile masaa kwa siku 7 kwa wiki, ile dakika uko nayo ni ya kuingia kanisani saa 5 na saa 6 ikisimama umeenda tena. Mpendwa, mambo ya Mungu haikujangi hivyo. Ndio maana maandiko inasema Mungu anadhihakiwa kwa mataifa kwa sababu yetu. Yaani watu wanatuangalia, wanauliza Mungu kwa nini hatubariki? Mpendwa, nataka nikuambie, wale watu huenda kwa wachawi hawaendangi wakiwa na haraka. Oh my God. Wakiambiwa na mchawi toka pale nje, rundi rivers, uingie hapa, anaenda nje, anaanza kurundi rivers, akiingia kwa nyumba ya mchawi, anafika kwa mchawi, anaambiwa toka, enda utoe koti, ukuje na shati peke yake. Mzee mzima mzima anaenda anatoa koti, anaanza kurundi rivers, anaambiwa hapana, hata hiyo ingine enda utoe, rundi. Hawana speed. Yani siku ya kwenda kwa mchawi ni ya siku ya kwenda kwa mchawi. Sisi tunasema tuna nguvu kutoka wapi? Mpendwa, watu walisukumana wasikie neno la Mungu. Watu walitia bidii, wanataka kusikia neno la Mungu. Maandiko inasema kwa sababu ya hiyo kusukumana, Yesu ilibidi atafute mashua aitumie pale ndani ya bahari, watu wakaachwa kando kiasi. Maandiko inasema alipomaliza kuongea, aliambia Simeoni Peter, rusha nyavu yako tena. Ayayayaya. Oh my God, help us. Akauliza mwenye chombo hiki, Peter akasema ni yangu Bwana. Akamwambia, chukua hizi nyavu na uzirushe tena kilindini, rudi pale pale pale.
Ni watu wangapi leo wananisikia? Yesu angelikuambia rudi pale pale, urudi. Ni watu wangapi leo ulikuwa unatumikia Mungu, unaambia pasta, mimi walinikwaza. Yesu akikuambia rudi tena kwa kwaya, unasema isipokuwa kanisa ingine. Na bado tukisema you shall receive many fish, unasimama na kitu. Yes, ngoja, haikuwa haraka hivyo, haikuwa haraka hivyo. Huyu jamaa amekaa hapa usiku mzima. Saa ingine we read the Bible like a story, but I want you to see the literal meaning of this scripture. Anamwambia hapo hapo, mahali umekaa usiku mzima haukupata chochote, nataka urudi hapo tena. Mahali ambapo ulikaa watu wamekuangalia usiku mzima, Peter, haujapata kitu chochote, hapo ndipo nataka urudi tena, Peter. How many believers today? Oh my God. Yani we just talk of believing, but do we really believe? Wanaambia mpendo moja jana, mimi nimekaa kwa ofisi yangu ninakaa nauliza, truly, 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 how many people believe God? How many people? Kweli Yesu alisema, akauliza swali, nitakaporudi nitakuta imani duniani. Truly, how many people believe God can bless them? Tunaweza ongea na tuhubiri sana, but if you believe God is able to bless you, kwa nini unampimia lisali moja? Kwa nini unakaa saa yote ni kulalamika? Ibada yetu inachelewa. Hey, pastor anahubiri sana, hiyo maombi ni mengi sana. Do you really believe in prayer? Do you really believe God is able to bless you? And yet unaamka Jumapili asubuhi umelala, ati hiyo ndio siku yako ya kupumzika, ya kuosha nyumba, ya kuosha manguo. My God, and this same God ndio unataka akubariki. I want to tell you, if you want to see God, then you must have time with him. If you want to see God, you must spend time with him. You must have a moment with him. Peter alikaa pale akasikiliza Yesu, imani yake ikapanda, akamwambia Yesu, mimi nimekaa hapa usiku mzima, lakini kwa sababu ya neno lako, yani kwa sababu ya neno lako, nimeliamini neno lako Yesu, nitazirudisha hizi nyavu tena. How many people today can believe God? Ni watu wangapi Mungu anakuambia leo, rudi kwa Mungu atakubariki, unamwambia Mungu hawezi, mimi siamini. Ni watu wangapi leo hata ndani yako unajua wakati ulikuwa unatumikia Mungu, Mungu alikuwa anakutendea makubwa, ulienda wapi? Mungu anakuambia siku ya leo, rudisha nyavu zako kwa maji. Kuna mtu Mungu amenituma nikuambie mpendwa, utahangaika sana, utalaumu watu sana, utapiga kelele sana. Rudi mahali ulikuwa kwa maombi, rudi mahali ulikuwa kwa kumwabudu Mungu. Utajaribu sana. You want to look as if you are happy, but God knows you are not happy. You want to show as if all things are okay, but you're in the wrong position. You want to show us all things are working well. We know they are not working well. Mungu amenituma nikuambie dada, rudisha nyavu zako kwa maji. Hata uende wapi, hata ufanye nini, unaweza jipondoa, lakini tunaona ndani ya moyo wako kuna kilio. Ndani ya moyo wako haukuli anguke kwa tumbo. Ndani ya moyo wako tunaona machozi. Ndani ya moyo wako tunaona mambo haiko sawa. Mpendo, kumbuka zile siku ulikuwa unamwimbia Mungu. Kumbuka zile siku ulikuwa unaamkia mapema, hata kanisa ni wewe unapanguza viti. Leo umekuwa mheshimiwa wa kuingia saa 5. Kumbuka zile siku dada, ni wewe ulikuwa unaamkia asubuhi kuona ya kwamba kila kitu iko sawa. Leo umekuwa mdosi, leo umekuwa mheshimiwa, lazima uwe ushered into the church. Kumbuka zile siku mpendwa, ni wewe ulikuwa unafanya ushering, ni wewe ulikuwa pale, yani ulikuwa unaabudu, yani mpaka machozi inatiririka yenyewe. Leo macho ilikauka, hakuna machozi tena. Leo macho ilikauka, Leo ilikauka.
Vijito za machozi zilikauka. Yaani leo neema iliisha. Mtu akikuuliza unamwambia neema ile nilikuwa nayo iliisha. Pendwa, utatembea, utapiga round, utajaribu kutu entertain, utajaribu kujientertain, utajaribu vyote. Nothing can replace God in your life. Let me close by saying this to you. Nothing will ever replace God in your life. Utamu wa kumtumikia Mungu, furaha ya kutembea na Mungu, furaha ya kuwa uweponi mwa Mungu, furaha ya kuwa mahali Mungu yuko, furaha ya Mungu kukutana na mahitaji yako bila malipo, hahitaji chochote kutoka kwako, furaha ya kukaa kwa nyumba ya Mungu. Daudi anasema, nilifurahi waliponiambia twende kwa nyumba ya Baba. In fact, Daudi alipotenda dhambi, tofauti ya Daudi na Sauli ilikuwa gani? Maana Sauli aliisha, Daudi akainuliwa, Daudi akatumikia Mungu. Maandiko inasema alipomaliza, when he finished serving the purposes of God in his generation, David slept with his fathers. Mwisho wa Sauli haukuwa hivyo. Wote walipakwa na mtu mmoja anaitwa Samueli, wote walimwagiwa mafuta na pembe moja ya Samuel, lakini maisha yao haikuenda the same. Ni kwa sababu gani? Sauli alipotenda dhambi kule katika vita ya Waamaleki, akaambiwa na Samueli, wewe Sauli umetenda dhambi, umebeba vitu ambazo ni chukizo. Yeye alianza kujitetea, akaanza kusema, unajua ni watu walibeba kondoo, ni watu walisema tuje tumtolee Mungu dhabihu. Lakini tazama Daudi, wakati Nathan amemwambia Daudi, wewe umefanya dhambi ya kuchukua mke wa Uria na ukaua Uria na upanga. Daudi aliandika Zaburi ya 51, akaanza kulilia Mungu, akamwambia, oh God, please have mercy on me. Mungu, have mercy on me. Do not take away from me the joy of salvation. Pendo, unauliza tofauti iko wapi? Iko katika hatua hizi mbili. Mmoja anatubu, mwingine kiburi iko juu, anajitetea. Sauli anataka kuonyesha mambo iko sawa. Sauli anaendelea kuongoza hata wakati anajua Mungu aliondoka. Sauli anataka kuonyesha watu mambo iko sawa, lakini roho wa Mungu aliondoka na roho wa shetani ameingia. Sauli akafa kifo cha aibu pamoja na jamii yake. Mpendwa, rudisha nyavu kwa maji. Hiyo ndio sauti Mungu aliniambia niambie mtu ananisikiliza leo. Mama, rudisha nyavu kwa maji. Kijana, rudisha nyavu kwa maji. Rudisha nyavu zako tena. Mungu ni mwenye huruma. Mungu ni mwenye rehema. Hakuna aliyekuja kwake Yesu akamkataa. Rudisha nyavu zako tena. Ulikuwa unamtolea Mungu dhabihu, ulikuwa unamtolea Mungu sadaka, mpaka ukaingiwa na kiburi, ukaanza kusema pasta, ni pesa zangu anahitaji. Leo biashara imeenda chini, leo mambo imeanza kuharibika, leo mambo imeanza kuwa mazito, lakini ndani yako unasikia mimi ni mwanaume, watanionaje? Na vile nilitoka hiyo kanisa na madharau, na vile nilitoka hapo nikitukanana. Mpendwa, Mungu amenituma nikuambie, rudisha nyavu tena kwa maji. I pray for you. Ninapomalizia siku ya leo, kuna imani ya kurudisha nyavu tena kwa maji. Na kuna mtu naombea hiyo imani siku ya leo. Upokee imani ya kurudisha nyavu tena. Upokee ujasiri wa kurudisha nyavu tena. Kile ulikuwa unafanya urundi tena ukakifanya kwa Mungu.
Ile maisha ulikuwa unaishi mpendwa, rudi tena ukayaishi hayo maisha. Rudi tena ukatumike, rudi tena ukatumikie Mungu, rudi tena ukawe mtu mnyenyekevu, rudi tena uache maisha ya hasira isiyo na maana, rudi tena uache maisha ambao unaishi without any self control. Rudi tena mpendwa, rudisha nyavu tena kwa maji. Leo Mungu amenituma niombe na mtu ambaye nasema, Pastor, mimi kuna mahali nilikuwa, kuna jinsi nilikuwa nafanya maisha yangu, kuna vile nilivyokuwa ninaishi, kuna vile nilivyokuwa natumikia Mungu, kuna vile nilikuwa naishi maisha matakatifu, kuna vile nilikuwa naishi maisha masafi, lakini niliondoka katika hizo njia. Pendo, nataka uangalie hapo ndio mambo yako ilianza kuharibikia. Kuna dada moja nimekutana naye kwa barabara leo, akaniambia, Pastor, Bwana asifiwe, amen. Mimi kuna wakati nilikuja ukaniombea na mambo yangu ikaanza kwenda vizuri, lakini saa hii sioni mambo ikiwa sawa. Dada, I pray for you as I have prayed for you there. Go back to God, serve God again, live for God again. Ishi maisha ulioishi mpendwa. Mchungaji, kuwa mwaminifu, mtu wa Mungu, be faithful. Tazama siku ambayo ulikuwa unaomba Mungu nipe washirika 10. I have been there. Siku moja nikiomba Mungu, si unipatie washirika 10 jamani, si unipe hata wangaa watu 20 wanaweza kuja tu wanisikilize. I am coming from there. I know what it is. Ili ya kukaa ukingojea kuna mtu anakuja, ama nianze kuhubiria mke wangu peke yangu hapa na watoto. Lakini mpendo, kuliendaje? Wakati Mungu amekuinua, wakati Mungu amekupandisha, wakati Mungu amekupatia wanaume wa nguvu, wanaweza kukuletea hata sadaka na pesa nzuri kanisani. Wakati Mungu amekupatia wamama wa nguvu, kumeendaje tena? Sasa hata salamu tena hakuna jamani. Sasa hata uhusiano tena na watu hakuna tena jamani. Mpendwa, Mungu anakuambia leo, kutoka mimi mtumishi wa Mungu kwenda kwako msikilizaji wangu, rudisha nyavu tena kwa maji. Father, I pray for my listeners today, wale ambao Mungu unazungumza na wao wakaweza kutenda mapenzi yako Mungu, na baraka zako Mungu wangu zitapata kuwafuata. Wale ambao Bwana wanasema siku ya leo, ningelitaka kurudi mahali nilitoka. Oh my God, na kuombea mpendwa msikilizaji, sema hivi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninarudi tena, ninakuja kwako tena, nisaidie leo nikaishi maisha ambayo ulitaka nikayaishi, katika jina la Yesu. Ninarudi tena katika njia zako, katika maisha yangu ya kukutumikia, ninarudi tena katika jina la Yesu. Pokea neema mpendwa, usiogope watu watasemaje. Kama ulikuwa unatumikia Mungu, rudi umtumikie. Ulikuwa unaomba, rudi uombe. Ulikuwa unafunga na kuomba, anza tena mpendwa. Usiangalie wanadamu, hawatakusaidia. Rudisha nyavu zako tena kwa maji. Tamani kusikia sauti ya Mungu. Asante sana mpendwa, tutaonana tena siku ya